Hapa tuko kwenye msiba wa msanii maarufu wa kike Queen Solange, na hapa tunaye dada atajitambulisha mwenyewe. Jambo dada, unaitwa nani?
Jambo, naitwa KONYBELLA.
Wewe ni msanii wa kike wa Baraka Flava.
Ya, ya.
Ya, kuhusu mswala ya msiba huu uliotokea hapo jana kwa msanii mwenzetu Queen Solange, ulipokeaje?
Ya, nimehuzunika sana kwa maana nilikuwa ni dada, kwa na mheshimu kama legenda wa kike hapa niliyemkuta kwenye game ya muziki. Ya, nilihuzunika sana kabisa.
Ya, na habari ya msiba ulipataje? Kwa sababu nyumbani kwetu mambo ya Notrek ni kama hivyo. Sasa umepata habari hiyo aje?
Habari nilikuwa ni jana asubuhi, nilikuwa naelekea huko chini kwa mama mangu mwenyewe naye anaumwa, nilikuwa naelekea kumwangalia.
Ya.
Mjaa mmoja kijana mwenye tunazoeana naye tu akanambia una habari? Nikamwambia habari gani? Au shafika kilio? Nikamwambia kilio cha nani? Ase dada yetu Queen Solange amefanya nini? Amefariki. Nikasema mimi mtu mmoja unaenda kumwangalia kama jana hapa kwa hospitali sasa amekufa. Ase ndio vile alifanya nini? Ameshakufa, alikufa sijui kama jioni. Nilijisikia nafadhaika sana.
Sasa na ulipopata hiyo habari ya msiba ya msanii aka wa kike Queen Solange Reno McQueen, umejisikiaje binafsi?
Nilihuzunika hata machozi yamenitoka na mpaka sasa hivi siko sawa kabisa.
Na labda kwa mtazamo wa kufariki kwake, wewe kama msanii wa kike umeona ni kitu gani hasa ambacho kimemuondoa mapema hivi?
Habari zilikuwa ni nyingi sana. Maana alikuwa ni majuzi kutwa, nilikuwa kwa edition mama kaka wanamuita Tony. Habari ikaweza katukutanisha pale, wakasema ke tulimuona Solange walikuwa wanambeba mkapa kadre, alikuwa haeleweki, yani wanamuoisha wapi kwa MCF hospitali. Amika sasa sisi tu ni habari tu za watu juu kushakuwa msanii habari zinakuwa nyingi. Na kwa kuna connection watu tukajua vitu viko hai. Nikapuuzia hivyo. Sasa ilifika jioni nilikuwa naangalia President Baraka Flava. Hayo siku aliniambia juu tulikuwa tunaongea asubuhi. Nikakutosha alikuwa kuna watu. Sasa kuna sehemu nilikuwa naelekea, nikakutana wasanii wa hawa The King Dance. Nikawauliza mko mnaelekea wapi? Walikuwa ni wawili. Akaniambia tuko wapi kwa MCF kumwangalia dada yetu Queen Solange. Basi, kumbe habari ya kuumwa kwake ni kweli? Akasema ndio. Basi ilibidi nikasema tuongozane si wote. Tukafika pale kwa hospitali tulisha mpenzi wake na daktari walikuwa wanaongea. Kabidi mmoja mmoja aende kumwangalia. Jua kulikuwa na ruhusa kufanya nini kwenda kumwangalia ndani. Alikuwa msali ya maombi. Kafika tukaingia tukamchungulia pale kudirisha. Kabisa mwali nimemkuta alikuwa afungui macho, alikuwa tikisiki, yani alikuwa tota na nyoka. Tukatoka tukaanza muulizia mume wake pale, akatuambia habari ni ndefu, sijui alikuwa na perdre ka connaissance, anaanguka mara chini hivyo chini, anatikisika damu na nani pofu inamtoka wapi kinywani. Basi tukamwambia sasa unachukuliaje kuiona nani hiyo hatua? Basi tuliongea vingi sana wanaume wazingila maneno wanaume. Akasema sasa naenda muangalia siku ya kufuatia. Ndio kuja pata habari kama amekufa.
Mwaka mzima umepita, wasanii watatu wameweza kufariki katika mji wa Baraka kwa Baraka Flava, akiwemo Life Boy, yule mwingine kijana ambaye alikutwa yuko Tanganyika nani?
Konde Tizi. Konde Tizi.
Konde Tizi amefariki, na dada hapa ametuacha. Labda wewe una neno gani ambalo unaweza kuliongea, kwa sababu wasanii wanakufa bila hata kugonjwa?
Na chance.
Yani sijui niseme ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Yani mtu mwenye tulikuwa tena naye kukiliwa msanii mwenzetu Mr. Gavi Uvira. Na Gavi alifanya hata karanti juu, hata karanti juu yake hawafanya ndipo akufie. Sa yani sijui na kilio cha Life Boy, sijui kama mwingine nani. Yani ni vitu asijui naweza sema niseme aye ni kufuatana na matokeo, maana kuna kwa kipindi cha matokeo kinaanza ni kwa wasanii hivyo, inaelekea kwa pastere, inashuka kwa wengine kwa watoto. Bali mimi kama tu sasa vile ni kipindi tu.
Kikazi ya mziki, dada huyu ambaye ametuacha, labda wewe naye nani ambaye alianza sana kwenye kazi ya mziki, wewe na yeye?
Mimi ni mtoto hapa jana jana, nilianza tu 2024 hapa, ile ni dada yangu na mheshimu kabisa, legend wa kike.
Nyimbo yake gani ambayo unakumbuka ambayo iliweza kusisimua katika mziki?
Nyimbo yake ambayo nakumbuka ni ambayo ameimbaga na Mjeda John.
Mjeda John.
Yeah.
Unaweza kutoa hata beat ya, unaweza kutoa hata maneno kidogo ya kionjo kidogo cha
Kionjo kidogo.
Kionjo sasa ndo shida hapo.
Sasa bila shaka swali lingine inakuja dada.
Sio ni maneno.
Hivi tangu Queen Solange alipokuwa hai, ulikuwa umeshawahi kufanya naye kazi au ja?
Alikuwa bado kufanya naye kazi. Maana alikuwa mtu wa kutoka toka, maana alikuwa keu. Ukimwona unaomba hapana, tulikuwa alikuwa ni sana, tulikuwa na ukaribu sana kabisa.
Kama mlikuwa mnakuliana mabrandi Ya, asante sana kwa muda wako dada.
Neno lako la mwisho kwa wasanii wote ambao wanakufuatilia katika video zetu.
Asante. Neno yangu ya mwisho kwa wasanii nitani niwaambie tuwe na upendo cha kwanza, kwa maana kwa kitu kinaniumiza tena kuroho sana. Ni mtu mwenye alikuwa shaanza kuishi sana, sisi tuko Misisi na mpaka sasa hivi na tunataka kumzika, kuna msanii wa Misisi mwenye nishaona hapa, labda atakuja saa nyingine ndio sijui, lakini tulikuwa tunafaa tunasikia ile neno msiba, na mtu mlikuwa nayo karibu, tulikuwa tunapendana, unafika mbele ya wakati, maana leo kwake, kesho kwangu na kesho kwa mwingine.
Lakini ulitangulia kusema kwamba network imekata, labda hawakupata habari mapema kupitia.
Meja zetu za nyumbani zilikuwa zinajitahidi sana kwenda kwenye wifi. Ehe, zilikuwa zinajitahidi sana kwenda kwenye wifi. Na wasanii wa Uvira kabisa, kama kuna hata msanii ambaye atashinda kufika kwa kilio, basi sio tabia nzuri. Maana sionekana sasa si ndio tunajipendekeza sana kwao, ila yao wana susi na si. Lakini tulijitahidi mchango wetu na watufanyia vingi vya dharau pale kilio, ndio maana Judy akisema sana. Watufanyia vitu vya dharau pale kilio ya Gave. Lakini tulijitahidi sana, matransport yetu tulilipa tu, haijalishi sasa tulikuwa tuna nini mnyumba, tulihitaji hata kuuzisha nguo ili ufanye ni participate kilio cha mwingine. Ndio maana sasa penda ya kwanza tupendane, siwe tuko hapa tupendane. Na kingine kui ngambo si wasanii kukufa sana, tujitie sana mkono wa Mungu. Maana sisi wasanii wa sasa hivi tunajua kushakuwa msanii, sasa ya kanisa mimi naacha. Kanisa yangu shakuwa ni pombe, kanisa yangu shakuwa ni baa. Tumpende sana Mungu, japokuwa unafanya mziki uende kanisani, omba Mungu, hiyo inatosha.
Wewe unaingia kanisa gani?
Mimi naingia kanisa, mimi naitwa Mary Kembo.
Merikebu.
Yeah.
Sawa dada, tunakushukuru.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.